Ongea, ongea, ongea nao, zungumza nao. Hivi huwa unaongea nao?
E bana, mimi huwa naongea na wazazi wangu, yani baba, mama, dada zangu, shangazi zangu na hata rafiki zangu, mambo muhimu yote yanayohusu maisha yangu na ya kwao vile vile. E bana, mambo vipi kijana mwenzangu, upo? Basi karibu katika kipindi chetu cha redio cha Ongea.
Ongea wanatuambia kwamba tuongee, tuseme, tuzungumze, tujadili, tuulize wazazi juu ya maisha yetu na makuzi yetu.
Ongea inaelezea maisha ya vijana juu ya mafanikio yao na changamoto zao na jinsi ya kuzitatua.
Kipindi kilichopita tulisikia
Amani anaonekana kumwambia Tunu waende day out, lakini Tunu anakataa katu katu na kusisitiza msimamo wake ule ule. Lakini Lea anamwambia rafiki yake Tunu mambo yote yaliyofanyiwa na Kipepeo na Ndonga na kuamua kwenda kutoa taarifa kwa mtendaji. Swali kubwa hapa ni nini hatima ya Kipepeo pamoja na Ndonga na ni vipi mahusiano ya Tunu pamoja na Amani? E bana, hizo ndio changamoto tunazokutana nazo sisi vijana. La muhimu kijana mwenzangu, ongea, zungumza na wenzio au wazazi au mlezi au hata mwalimu juu ya changamoto na kadhia unazokutana nazo kijana kila siku katika kukua kwako.
Usione aibu, uliza. Unapokuwa na jambo, sema, eleza, jadili, usikae kimya. Utajifunzaje usipouliza au kujadili? Basi haya, tuende tukasikilize Ongea sehemu ya 12.
Oya.
Mm?
Na nini Amani? Mbona nakuona kama mwenye jazba nini?
Ndonga, unafikiri ungekuwa mimi ungeweza rafiki yangu?
Ah, sasa mimi nitajuaje kama ningeweza au vipi wakati hujaniambia issue yenyewe? Una nini?
Wewe hujui tu Ndonga. Da.
Ah, punguza jazba basi tuzungumze. Unaona? Au kama vipi nisikiliza. Shika jani ili vuta kidogo, akili zinguke afu tuendelee kupiga story.
Da, Ndonga, yaani naona kama ndo itanzidi kunizingua hiyo rafiki yangu, hata sitaki leo.
Ah, we, nani kakwambia wewe? Hii kitu ndo yenyewe.
Mm.
Kipata hii kichwa kinakaa fresh kabisa.
Mm.
Unaona eh? Afu mazonge yenyewe yote yanakuisha kichwani huko.
Achana na hiyo issue bwana. Ndonga, acha hiyo issue kabisa yani.
Oya.
Ujue hii inatakiwa nikae nitulize akili tu.
Sikiliza wewe. Eh. Ndo nakwambia sasa ujue mimi mwenyewe hapa nishapata. Niko fresh kama unavyoniona hapa kwa sababu mwenyewe kichwani hapa siko sawa lakini nimepiga hii fresh kabisa.
Unajua nini?
Eh.
Sio kila kitu kinatulizwa na bangi Ndonga. We niache tu, mimi nitakaa chini. Ila kiukweli Ndonga mimi nimechoka rafiki yangu.
Sasa hapo unanichanganya. Umechoka nini Amani? Unalalamika tu, mimi sijakuelewa mpaka sasa hivi yani.
Yaani Ndonga mimi nishachoka kumsikiliza Tunu kila siku, yani kila anachokiongea Tunu mimi nishakichoka yani.
Ah. Kumbe isho yenyewe Tunu. Mimi nishakwambia bwana, wewe mtu huyo atakuumiza kichwa huyo. Eh.
Ndonga,
Atakuumiza kichwa bure wewe. Atakutia uchizi ujue huyo.
Ndonga usiseme hivyo. Yaani na wewe unakuwa kama hujui jinsi gani mimi ninavyompenda Tunu Ndonga.
Mshikaji wangu Amani, hayo sio mapenzi hayo.
Sasa nini?
Eh, angalia usije ukawa chizi kwa sababu ya demu ujue.
Ndonga mimi ananiumiza kichwa kweli rafiki yangu, hata nisikuongopee.
Haya, leo kakuzingua nini?
Yale yale Ndonga, hataki kutoa mzigo.
Amani mshikaji wangu, huo ushakuwa wimbo wa taifa huo. Eh, ushakuwa wimbo wa taifa.
Kivipi sasa?
Eh, usiumize kichwa kwa demu mmoja mshikaji wangu nakwambia wewe. Eh, yeye amekuwa nani? Kila siku una wimbo yeye nani?
Asa Ndonga, utanisaidia au na wewe ndo utaishia tu kumkashifu huyo Tunu rafiki yangu?
Ah, sasa kama yeye hataki, wewe tafuta demu mwingine. Maisha yanaendelea mshikaji.
Ndonga, tatizo.
Tatizo nini sasa? Nini tatizo Amani?
Tunu mimi ndo nampenda Ndonga, wewe hujui?
Amani, Amani. Ah, eh.
Ndonga, baada ya kunisaidia naye rafiki yangu unanicheka.
Unanichekesha sana mshikaji wangu. Unaonekana umevurugwa. Mimi nishakwambia siku zote. Wewe kwa Tunu endelea kupiga ndogo ndogo. Shanisoma, alafu wewe tafuta demu ya mapozeo.
Wapi? Ndonga. Yaani wewe ndo nimeamini kweli hujui kupenda Ndonga. Yaani wewe hujui ndo maana nasema. So nacheka Ndonga.
Amani, kupenda si mapenzi wapi na wapi? Mimi nakamata na chinjia baharini. Unampenda, unampenda amekuwa mama yako huyo bwana.
Da, Ndonga Hebu nisikize kwanza rafiki yangu.
Sema.
Yaani unajua unapokuwa na rafiki wa kike unapaswa umheshimu, sio kama hivyo.
Haya, wewe endelea kumheshimu. Sasa leo nataka mkusaidie nini sasa?
Wewe nipe mbinu tu, mengine nitajua mwenyewe.
Sasa mshikaji wangu Amani, mimi mbinu yangu ya kwanza si ndio ushaikataa? Sina la kukusaidia. Au kama vipi, sikiliza.
Wewe leo njoo geto, nikupe picha za mikanda X zile.
Oh.
Unaona bwana eh? Ukacheki nayo demu. Unaweza kumhamasisha nini ukaokota dodo mzee.
Ah, wapi wapi wapi. We Ndonga we. Ah, yani huko ndo sitaki kabisa rafiki yangu nikwambie.
Haya.
Yani hata kujaribu sitaki. Ukitaka kuharibu akili yako, ndo ufanye mambo hayo.
Kalagabaho.
Mimi si ndo nakwambia Ndonga. Yani we kila saa ukikaa utakuwa unawaza hivyo tu.
Sikiliza. Wewe endelea kukataa kama hutaki basi, lakini wewe kama vipi wewe endelea kubaki kuwa mpenzi mtazamaji.
Ah.
Asante kwa kushiriki.
Ongea.
Bingo mpenzi.
Naam, naam dia.
Umenileta kwenye gesti hii. Gesti gani? Hatujui hata kuja huku.
Nakwambia mpenzi, hii gesti ni mpya kabisa eh? Na ina muda mfupi tangu ifunguliwe. Twende ukaone, twende ukaone. Na nahisi utaifurahia mpenzi wangu. Tutamu tu. Eh. Hebu ingia hapa. Lakini kipepeo, hujaniambia hivi ni nani huyu alikuwa amekukorofisha? Maana kwa jinsi ulivyokuwa unasikika kwenye simu, ni kama vile kuna jambo kubwa sana lilikufika. Hebu niambie mpenzi wangu, usinifiche, niambie dia.
Ah, usijali baby.
Niambie, niambie.
Ni mjinga mmoja mwanamke hivi. Tena mtu mzima ovyo.
Nini tena?
Eti alikuwa ananipa tuma ambazo hata hazikunifurahisha kabisa. Alafu sasa anayemtuhumu ni shoga yangu. Yaani niambia mimi kwamba kaniwakira kwa vile.
Asa wewe unahusika nini sasa? Kwa kweli ulinishtua sana mpenzi wangu.
Pole baby.
Yaani mpaka nikairisha nilichokuwa nafanya ofisini na kuja kukuwahi.
Jamani.
Sasa hebu niambie, mlimalizana? Maana sikukukuta naye pale.
Baby, si unajua mimi? Ha? Alipona nimechukua simu yangu na kupigia wewe. Akajua kabisa nimeshamshiti. Huyo akaondoka zake. Mimi sipendi mtu mzima kuwa mdaku.
Na wewe?
Oh, karibuni, karibuni, karibu mzee Bingo. Karibu sana.
Asante kijana, asante. Vipi hivi bosi wako amekwisha kurudi safari yake?
Anarudi mwishoni mwa wiki hii.
Ndio, ndio.
Vipi, nikuandalie VIP au mnataka kupunga upepo juu?
Hebu niandalie kwanza wakati namtembeza mgeni wangu. Niandalie tu, niandalie.
Bingo, kwani tusipumzike kwanza?
Na mpenzi wangu.
Utanitembeza baadaye.
Mpenzi wangu, upendavyo mpenzi. Mimi nakusikiza wewe, eh?
Asante.
Kijana, hebu naona bebi wangu amechoka. Bora tuelekeze tu kwa VIP, tuelekeze VIP tutakuja.
Jamani, baby, umeleta huku kustarehe na kupunguza stress, si ndio eh?
Niambie. Na ndio hasa lengo langu mpenzi wangu. Mimi sipendi kukuona unakwazika kwa jambo lolote hapa duniani mpenzi. Karibu mpenzi, upunguze mawazo na matatizo yako.
Asante.
Kipe, hivi mpenzi wangu utaoga kwanza au? Manake ili joto la leo utazani yani kutukojiana vile.
Kuna joto.
Sasa mpenzi, hivi hizi zana za nini? Na maana bado hatujamiana tu jamani, eh?
Bingo, si unafahamu msimamo wangu?
Jamani Kipe.
Msimamo wangu uko pale pale, bila zana hupati kitu.
Kipe jamani, Kipe jamani, bado mpaka leo hatuaminiani mpenzi.
Bingo, we una mke na mimi naamini pia una wanawake wengine. Si ajabu mimi ni mwanamke wako wa 50.
Ina maana tumefikia tena huko mpenzi, tumefika huko kweli?
Bingo, kutumia kondom sio kwa faida yangu tu, hata wewe pia ni faida kwako.
Sikiliza Kipepeo, ujue ni mtoto mdogo sana. Huwezi kunifundisha mimi. Mimi nimeanza ngono hata ukimwi haujaja na bado nipo hai, eh? Unaguna nini sasa? Unaguna nini? Mimi nipo vizuri. Hebu cheki kitambi, cheki kitambi mpenzi. Hebu niangalie, niangalie afya yangu.
Yaani wewe.
Niangalie.
Hivi unadhani watu wanapima kwa macho?
Niangalie. Naona sasa tuaminiane. Okay, basi haina shida. Na zawadi nilizokuletea leo mimi sikupi sasa.
Baby, usinifanyie hivyo.
Nini eh?
Baby bwana, zawadi gani?
Nini?
Nipe bwana baby.
Okay, haina shida. Haya, sogeza basi hilo begi langu hapo. Lisogeze, lete hapa, lete hapa.
Haya.
Lete, lete. Haya.
Wow, simu nzuri, simu janja. Asante baby.
Mimi ndio Bingo bwana, nakupa smartphone latest. Sogea, sogea, sogea hapa basi, sogea.
Hapana bwana Bingo, subiri kwanza.
Ngo. Hebu kidogo tu.
Tulia basi, tulia kwanza.
Kipe, kipe.
Subiri nikwambie. Lakini wewe unajua kabisa msimamo wangu. Msimamo wangu ni ule ule, bila kondom hapana.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na mwanao.
Sasa unasemaje?
Aha.
Wewe unajua unaongea sana wewe.
Wewe, mpira upigwi juu, mpira chini babu, mpira chini. Pasi moja moja.
Sasa mpira juu kweli.
Mpira magoli. We vipi wewe?
Ndio maana mimi kila siku nasema soka la Afrika silikubali. Mimi chama langu Arsenali.
Lakini akina Drogba walikuwa wanacheza Chelsea unawapenda mshikaji?
Ehe. Ah, ndio, lakini hao ni mmoja mmoja tu, sio wote.
Na nataka nikuulize tena.
Eh. Eh.
Kwa nchi yako hii, yani unapenda timu gani?
Ah, nazipenda lakini sio kihivyo. Kwa mfano hapa mimi naipenda Yanga. Lakini kwenye timu ya taifa, ah, Samatta jamani, Samatta anaishika roho yangu. Ah, we.
Oya, panka eh.
Eh.
Mteja ukasimama muda unajua anahitaji huduma hapo. Nyinyi mnabishana habari ya mpira sijui nini.
Ah.
Kazi kwanza baba.
Poa poa. Poa poa baba. Ah, samahani mteja wangu bana. Vaa helmet hapo. Ah, twenzetu.
Oya Ndonga, una mgeni wako kule anakuita bwana.
Oya. Ah, Kipepeo kaja huko. Karibu Kipe.
Asante. Unapaki kule siku hizi?
Hapana, mara moja moja tu. Sasa nimekuja nimekuta kule kumejaa nikasogea huko.
Haya, nimeshakaribia. Naomba tukakae mahali na mazungumzo na wewe.
Ah, poa, haina noma. Ngoja nipaki vizuri pembeni hapa. Salama lakini?
Ah, twende pale.
Ah, pale chini ya mti eh? Haina noma, twenzetu. Lakini Kipepeo naona kama una furaha vile. Una matatizo gani wewe? Au uko hivyo, sio kawaida yako yani.
We Ndonga wewe, umezua balaa. Unaona barua hii?
Ah, na wewe umepata kumbe? Unajua hata mimi nimepewa barua hiyo. Naona lakini sijui kuna nini, yani sielewi, imenivuruga.
Hujui? Utajua tu.
Ah, una maana gani? Mbona unanirusha roho Kipe?
Wewe, Ndonga wewe, ulimfanya nini Lea?
Ah, hamna. Kama tulivyozungumza mimi na wewe.
Basi ndo hilo hilo.
Ah, lakini unajua mimi sijamfanya kitu yule demu ujue. Sijamfanya chochote yani. Kwanza ndio alonipiga ujue.
We, usijitetee Ndonga. Na kupandisha mzuka hapa. Unalijua ulomfanya mtoto wa watu.
Hamna Kipe, niamini ninachokwambia. Mimi sijamfanya chochote yule. Alafu unajua kwa jinsi alivyonifanyia yule demu mimi ndio nilikuwa kwenda polisi ujue.
We, tusirefushe maneno Ndonga. Mimi nimepewa barua hii ya kwenda polisi. Ona sasa, unanitia kwenye matatizo mwenzio Ndonga.
Ah, so hivyo bwana.
Ah.
Lakini sasa hii tulipanga wote mshikaji. Okay, tuachane nayo. Sasa tunajipangaje?
Hii, we vipi? Tunajipangaje au unajipangaje? Ha?
Ah, si wote kwa sababu wewe ndio umemtoa yule demu umeniletea kutoka kwao mpaka ghetto sasa.
Ndonga, usitaki kunigeuzia kibao hapa. Mpira huu utaucheza mwenyewe.
Ongea, ongea, kijana ongea, uliza, jadili changamoto zako.
Ongea na baba na mama, ongea na walezi wako,
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na mwanao,
aepuke vishawishi, asikate tamaa.
ongea, ongea, sikilize, ongea, mshauri, ongea, mwelekeze, ongea, ongea.
Yamekuwa hayo. Umesikia Ndonga na Kipepeo wameitwa polisi eh? Shughuli ipo kwelikweli. Je, nini kitatokea? Kipepeo kamwambia Bingo bila kondom hakuna kufanya ngono. Je, mahusiano yao yataendelea? Patamu hapo.
Na Amani naye na Tunu ndio hivyo, bado Tunu kashikilia msimamo wake. Je, mahusiano yao yatakuwaje mbele ya safari huko? Mtoto wa kike lazima ujiamini na uwe na msimamo kweli kweli.
Tunawashukuru sana Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS pamoja na UNICEF wakishirikiana na wadau mbalimbali. Hao ndio wanaokuletea elimu na utamu wa mchezo huu wa Ongea kwenye redio yako, ikiwa ni sehemu ya 12. Tunasema hivi: pima VVU, timiza malengo yako.
Tumia kinga.
Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho.
Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho.
Bye.
Bye.